Matokeo tu ya mpaka kufikia hii kota ya tatu, benki imepata faida ya bilioni 321 baada ya kodi. Hiyo maana yake tutaendelea kulipa kodi zaidi, tutaendelea kuwa compliant kama ambavyo tumetambuliwa na TRA, lakini pia wabia wetu au mbia wetu mkubwa serikali ataendelea kupata gawio pamoja na wengine kutokana na huo ufanisi mkubwa.
Tunayo mikakati ya kuwafikia wananchi kutumia utaratibu wa uwajibikaji wetu kwenye jamii. Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo pale ambapo masharti yanatimia, tumekuwa tukiwafikia wananchi kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya maendeleo ya wananchi ambao uko unawasimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasema hawa watu wa kilimo, biashara ndogo ndogo, they are too risky, na unaenda kuwapaga nani huko makubwa na create conditions ambazo these people cannot come to you and feel kwamba they're welcome. Hili ni kwa ajili ya nyinyi watu 228. There's so much money kule floating in the wrong hands. Na kuombeni sana muiwekee jicho lingine hivi. Najua NMB mna mambo mengi sana mnafanya kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, sekta ya nini. I implore you to go further. Mliangalie namna ambavyo mnaweza mkawafikia watu wengi.
Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677044256 au 0757801144, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.